Faida ni adhimu, faida ni kubwa sana. Nafikiri labda kipindi hiki tukikizingatia tutajidhibiti sana Sheikh Said.
Nashukuru.
Na kuomba ya Rabbi visahaulishe viungo vyangu maovu yangu baada ya tauba.
Wakati kama unavyosema ile chips zile za ngozi zimeshasajili, alafu miguu nasema na mimi kweli nilikwenda mpaka pale, nilitoka mahali fulani nikaenda mpaka pale kwa huyo alipokuwa amesimama mahali fulani.
Allahu akbar. Na wawajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada, wakakuta yale ambayo waliyatenda wao wenyewe yamo katika kitabu.
Wala yadhlimu rabbuka ahada. Naam,
Mwenyezi Mungu sio wa kudhulumu chochote.
bila shaka.
Nijuze kivuli cha amani. Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, amani za Mola na rahma zake na baraka zake ziwe juu yenu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumerudi tena katika kipindi chenu kizuri mnachokipenda na kukifuatilia, kipindi cha Nijuze. Bila shaka Muislamu anaishi katika dunia hii akiwa anajua kwamba ana muumba ambaye anamchunguza, anamjua na anatambua lolote ile ambalo alifanyalo, lolote ile ambalo analolisema. Katika mradi huu, katika swala la kumchunguza na kumchunguza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumjua na kumenzi jalla jalla, tutakuwa na mgeni adhimu kabisa ambaye anatukirimu kwa yeye ni mgeni wetu, si mwingine ni Sheikh wetu Said ibn Salim Al-Farji. Assalamu alaykum Sheikh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako Sheikh?
Alhamdulillah Sheikh Rashid.
Mzima?
Alhamdulillah.
Umetunawirisha.
Allah inawar alaik.
Karibu sana katika channel yako, channel Istiqama.
Asante sana, nashukuru.
Nitakupa fursa ya kuamkia ndugu zako wapendwa watazamaji
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wapenzi, namshukuru Mwenyezi Mungu kutupa hii fursa kukutana hapa leo katika kituo hiki na kukumbushana, kwani ukumbusho unawafaa waumini kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Mwenyezi Mungu atujalie katika waumini. Nimefurahi sana kuwa pamoja na inshallah tutazidi kukumbushana.
na kuitikia kwa niaba yangu na niaba ya mpendwa mtazamaji. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Said, karibu sana, karibu sana, karibu sana. Naam.
Asante sana, asante sana.
Sheikh Said, bila shaka Muislamu kama tulivyoleta utangulizi ya kwamba bila shaka anajua kwamba yeye ameumbwa na Mungu ambaye mwenye uwezo na yupo karibu naye popote pale yupo. Na tunapozungumzia swala zima la arraqaba, maana yake nini tunazungumzia? Tunaposema arraqaba maana yake nini? Arraqaba, raqabatillahi subhanahu wa ta'ala.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Raqabatullah manake ni uangalizi na uchunguzi mkali sana wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao unasajili kila tendo na kila kauli ya mtu. Kwa hiyo kwa kifupi, mtu anatakiwa kufuatana na hii rakaba hii ya uangalizi mkali na uchunguzi mkali wa Allah, unatakiwa wewe unahisi kwamba Mwenyezi Mungu anakuona katika kila jambo unalofanya, sawa kama hilo jambo ni kauli au ni kitendo.
Ndio. Naam, naam. Masha Allah, tabaraka rahman. Bila shaka yeye mwenyewe jalla jalaluhu alishasema wa huwa ma'akum aina ma kuntum, yeye yupo nanyi popote pale mlipo. Kwa hivyo Muislamu anatakiwa aishi vipi Sheikh Said akiwa anajua kwamba wakati wote ule ambao akiwa sawaan ni sawa kama itakuwa ni mchana au usiku, anajua kwamba anachunguzwa na Mwenyezi Mungu yupo naye.
Anatakiwa awe anahisi kwamba Mwenyezi Mungu anamuona.
Ndio.
Na mfano mdogo sana ambao leo tukiuleta katika maisha yetu ya kila siku, ukiwa unaendesha gari mathalan, ukafika katika njia nne, kuna traffic light, yani taa njia panda, kuna taa za barabarani zile ambazo zinakuwa nyekundu, kijani na njano.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Njia panda wanasema. Na. Ndio, ndio, ndio. Njano. Ndio.
Sasa hizo taa uchukulia maanani kwamba wewe umefika imekuwa taa nyekundu na ni mchana, na unakuta barabara zote ile njia panda ile, upande wa kulia kuna gari ya polisi ina kimulimuli pale, kushoto kuna gari ya polisi ina kimulimuli, na mbele yako kuna gari ya polisi inapiga kimulimuli, wako tayari kukufata na wote wanakutazama wewe.
Ndio. Ndio.
Sasa wewe katika hali kama hiyo unatazamwa na unajua kama unatazamwa, na taa ni nyekundu.
Ndio.
Sasa niambie, utapita hapo?
Hapana, hapana, hapana.
Huwezi kupita.
Kabisa, kabisa.
Hiyo ni rakaba ya binadamu hiyo, ambayo wanatumia tu kamera na magari.
Ndio, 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 ndio.
Lakini rakaba ya Mwenyezi Mungu, uchunguzi wake ni mkubwa zaidi kuliko huo.
Naam. Naam, Sheikh Said, hapa hata unaweza kusema kwamba hata kama wale polisi wanne watakuwa hawapo, zinatosha zile taa na kamera kuwa pale, kwamba mtu atakuwa na hofu kwamba siwezi kupita ile taa nyekundu.
Sasa mimi nimeweka ile ukali zaidi wa huo uchunguzi Ile na polisi na gari zao na wote wanakutazama wewe.
Ehe. Taa na polisi. Naam. Allahu akbar.
Sasa huo uchunguzi nataka kulinganisha mimi na uchunguzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalalu, huwezi kulinganisha, yani walillahi almathalu a'la.
Ndio. Naam. Kabisa kabisa kabisa. Naam.
Huwezi kulinganisha na uchunguzi wa Mwenyezi Mungu. Uchunguzi wa Mwenyezi Mungu ni mkali zaidi, kwa sababu kama tutakavyoona baadaye katika kipindi chetu hiki, Mwenyezi Mungu anachunguza moyo pia.
Ndio. Naam. La ilaha illa Allah.
Kilichomo moyoni pia anakitazama na kijua, yani kwa kupitia kimalaika wake.
Naam, naam. Ndio, ndio.
Anachunguza fikra zako, anachukulia dhurufu zako, nia yako, dhamira zako.
Nia yako, dhamira yako. Allahu akbar.
Wakati huo huo mwili wako unasajili kila unachokitenda pale, kauli yako inasajiliwa, ulimi huu utakushuhudia ulimi wako baadaye, kama tutakavyoona baadaye.
Allahu akbar. Allahu akbar. Naam.
Kwa hiyo uangalizi wa Mwenyezi Mungu na uchunguzi wake ni mkali zaidi kuliko huo mfano niliokupa.
Ndio, ndio. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Taala Allahu an dhalik. Sheikh Said, umezungumzia vile vile kama ulivyotaja hapo mwanzo kwamba vile vile kuna viungo ni mashahidi juu ya huyo mtu, ima ushahidi mzuri au mbaya. Je, haya tunayoyazungumza hata katika kipindi hichi Sheikh yanasajiliwa pia au yanazingatiwa?
Naam, kila kauli anayotamka mtu linaandikwa, linasajiliwa. Kuna malaika wawili, kila mtu anakuwa nao upande wa kulia na upande wa kushoto kwake.
Ndio, ndio, ndio.
Hao shughuli zao ni kusajili kila kitu, ikiwemo matamshi. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Qaf, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa laqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid idh yatalaqa al-mutalaqiyani 'anil yamini wa 'anil shimali qa'id ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid.
Naam. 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 Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Naam.
Hakika tumemuumba binadamu na tunajua kinachotia wasiwasi katika nafsi yake, na sisi tuko karibu naye kuliko mshipa wa shingoni.
Ndio, ndio. Ndio, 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 ndio.
Idh yatalaqa almutalaqiyani, hawa wawili, kumbuka wawili wa malaika wako tayari kusajili kila kitu.
Kupokea. Ndio.
Ma yalfidhu min qawlin, huyo mtu hatamki kauli, illa ladaihi raqibun atid, isipokuwa yuko malaika yuko tayari kuandika hiyo kauli yenyewe.
Ndio, ndio, ndio. Naam.
Kwa hiyo kukujibu swali lako ya Sheikh Rashid ni kwamba naam, kila kauli unayotamka inasajiliwa, lakini kuna kheri yake pia, kwamba unaweza kuwa umesema neno jema litasajiliwa, utaona thawabu zake ule siku ya Kiyama.
Naam. Allahu akbar. Naam. Na kweli kabisa Sheikh Said, watu wengi wanapoitaja aya hii katika mihadhara huenda wakawa wanaielekeza katika tishio zaidi kwamba do usitukane, usisengenye na mfano ya hayo.
Naam. Kuliko matumaini. Ndiyo.
Lakini vile vile kuna adhkari, kuna kumsalia Mtume, kuna kusoma Qur'ani, kuna kutoa mawaidha, kuna kufikisha dawa, kuna maneno mazuri, science ya elimu ya kufikisha vile vile wanaiandika pia.
Naam, sallallahu alaihi wasallam. Hii mnikumbusha bwana kwamba uangalizi wa Mwenyezi Mungu na uchunguzi wake una neema kubwa sana ambazo watu hawajazifahamu, na pia unatisha.
Naam Sheikh. Naam.
Mara nyingi watu wanafahamu vitishio zaidi kuliko neema.
Ndio.
Kwa hiyo kama ulivyosema kwamba huenda wewe ukatamka subhanallah, hilo ni neno limeandikwa, lakini hilo litakupandisha kama anavyosema Mtume, kauli mbili nyepesi katika ulimi, nzito katika mizani.
Naam. Kabisa. Naam. Daraja. Naam.
Habibatani inda rahmani, anazipenda Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, subhanallah wa bihamdi subhanallah alazim.
Anazipenda zaidi. Naam. Naam. Subhanallah alazim. Naam.
Ukisema haya maneno yanasajiliwa na hawa malaika, lakini wanasajili nini?
Naam.
Thawabu kubwa sana, thaqilatani, zina uzito mkubwa sana katika mizani ya thawabu.
Naam. Naam.
Kwa hiyo huu uangalizi na uchunguzi wa Mwenyezi Mungu una fadhila na neema kubwa sana, baada ya kuwa pia ni kitishio kwa wale wanaofanya mabaya.
Naam.
Kwa hiyo
Isitoshe ni rehma kwa huyu mja pale anapojua kwa Mwenyezi Mungu na akalipa tathmini hili jambo, akampa Mwenyezi Mungu heshima anayostahiki, hofu anayostahiki, atajikuta kwamba mwenyewe anakaa katika msitari wala hatoki katika mstari wenyewe.
bila shaka ataongeza kheri zaidi na ataachana na mabaya.
Naam. Naam, naam, naam.
Naam.
Kulikubali hili Sheikh Said, mtu kuwa amelikubali hili kwamba mimi namzingatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama Mwenyezi Mungu alivyosema watakhsha an-nasa wallahu ahaqqu an takhshahu. Hili vipi Muislamu aishi nao Sheikh? Unaogopa watu na Mwenyezi Mungu ana haki zaidi kuogopwa.
Mwenyezi Mungu ana haki ya kuogopa kwa sababu yeye ana uchunguzi mkali sana juu yako na anajua mpaka kwenye moyo.
Ndio, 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 ndio.
Kuna mambo ambayo yanapitika moyoni. Kwa mfano ukitazama katika Surati Al-Qalam, Kuna watu waliweka nia tu mbaya ya kwenda kuvuna kabla wale masikini hawajaenda pale wapate haki zao.
Naam, naam. Hawajaamka. Naam.
Ile nia ile ilipotoka na ikawekwa kweli nia, na watu wakaweka vitu vya kuvuna tayari kuamkia alfajiri, kwa sababu wameshajizatiti, wamejiandaa.
Naam. Naam.
Basi hiyo nia kama hiyo Mwenyezi Mungu pia anaichukulia na akaihirikisha ile shamba lile kwa ile iliyo moyoni.
Naam. Naam.
Hakuna hata wao wenyewe hawajuani nyoyo zao zikoje.
Naam.
Kila mtu anajijua mwenyewe, lakini Mwenyezi Mungu anajua nyoyo zote.
Naam.
Na kutoka kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur, anajua khiana za macho na yanayoficha vifua au ni moyo.
Ya'lamu kha'inata al-a'yuni. Allahu akbar. Allah. Allahu akbar.
Kwa hiyo utakuta ndio maana nataka tumche sana Mwenyezi Mungu, tumuogope, kwa sababu anaona na anafahamu na anajua zaidi kuliko tunavyojua sisi wenyewe.
Naam. Na kama navyozungumzia vile vile Sheikh Said, swala la kwamba kwa upande uzuri, ili watu wasiwe katika hali ya hofu, vile vile Mtume ametuambia kwamba niyatul mu'mini khairun min amali.
Khairun min amali.
Huenda mtu akaona nia nzuri lakini hakufanikishwa kulifanya ile jambo, Allah vile vile akamtunukia thawabu kubwa kabisa.
Naam. Bila shaka.
Haya yote bila shaka Sheikh Said, kama ulizungumza na ukatangulia hapo mbele kwamba yanasajiliwa, bila shaka yanasajiliwa wapi Sheikh Said, kama unazungumzia kama yanasajiliwa, je, kuna kitabu ambacho kinayasajili yote haya na mtu atakipokea siku ya kiyama au Sheikh Said?
Naam. Naam. Mwenyezi Mungu kwa uadilifu wake na kwa neema zake amejalia kwamba kila mtu awe na kitabu chake.
Naam. Ndio.
Hichi kitabu kama nilivyosema kinaweza kuwa ni cha kheri, ikaonyesha kwamba ni dalili yake yeye mwenyewe, ataona kheri alizozifanya na kithibitisho hicho ambacho atakipokea kwa mkono wa kulia inshallah.
Kithibitisho. Allah, amin. Allah waj'al mimi nampenda wazee.
Bwana.
Sema amin.
Amin.
Mtazamaji sema amin. Sema amin, amin.
Amin.
Naam Sheikh Said.
Unaona bwana? Kwa hiyo hizo neema ziko hapo.
Ndio.
Na kuna ule ukanyo, Mwenyezi Mungu anatuona, anatukanya, anatuogopesha kwamba hicho kitabu kitatoka na utaona mtu yale mabaya aliyofanya.
Ndio. Naam. Ndio, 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 ndio.
Na tutaongelea baadaye, binadamu tabia yake anapenda kukataa, japokuwa uthibitisho upo mbele yake, atataka kukataa, lakini Mwenyezi Mungu ataleta yani ushahidi mwingine kwa binadamu.
Upo mbele yake. Ndio, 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 ndio.
Tutaangalia baadaye katika kipindi chetu.
Naam.
Kwa hiyo kitabu kipo. Mwenyezi Mungu anasema Subhanahu wa Ta'ala katika surati al-Isra, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi 'unuqihi wa nukhriju lahu yawma al-qiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa binafsika al-yawma 'alayka hasiba.
La ilaha illa Allah. Allahu akbar, Allahu akbar.
Na kila binadamu tumemjalia amali zake katika shingo yake, na tutamtolea kitabu siku ya Kiyama kimeshaandikwa na anapewa asome.
La ilaha illa Allah.
Iqra kitabaka, soma kitabu chako, al-yawma 'alayka hasiba.
Kafa binafsika al-yawma alayka hasiba.
Kafa ewa. Wewe inakutosha hicho kitabu, leo juu yako hesabu hizo, yani hesabu zako zote zimo katika kitabu chako iko ulichokiona, na iliyoandikwa pale ni yale yale uliyoyafanya.
Naam, naam. Ndio maana katika sura Al-Kahf vile vile Allah mtukufu akasema, Sheikh Said, kwa kuongezea tu samahani, mali hadha alkitabi la yughadiru saghira.
Hiyo ndio nilikuwa nataka kuja baadaye hapo.
Allahu akbar. Naam.
Baada ya hii aya, sura inayofuatia kutoka Isra na kwenda Al-Kahf.
Kahf, naam.
Katika Al-Kahf Mwenyezi Mungu anasema wa wudhi'a al-kitab fatara al-mujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha al-kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha.
Naam. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.
Kitabu kitawekwa, halafu utaona waovu mushfiqina mimma fihi, wanaogopa kwa yale yaliyomo ndani ya hicho kitabu hicho kitawekwa pale.
Wa naam.
Wayakuluna, watasema, wanasema kama vile wanasema hivi sasa, wayakuluna, wanasema hivi sasa
Naam. Qudhiya al-amr. Naam.
kwamba ya wailata mali hadha alkitab, ole wetu sisi, vipi hiki kitabu la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, hakijaacha dogo wala kubwa isipokuwa imeandika hicho kitabu.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Na Mwenyezi Mungu hadhulumu kitu, wala yadhlimu Allahu shay'a, Mwenyezi Mungu hadhulumu chochote hapo.
Naam, naam. Naam, naam, naam.
Yani hiyo ni haki tupu iliyoandikwa pale, ikiwa ni kheri ataiona na ikiwa ni shari ataiona.
Naam.
Lakini hawa wanaomboleza hawa waovu wataona mabaya walioyaona, ndio wataanza kuomboleza ole wetu sisi, kwamba vipi kitabu hakijaacha kidogo wala kikubwa isipokuwa kimesajili.
Naam. Ndio, ndio. Naam. Ndio, ndio. Tena Allah mtukufu labda kwa kukumbusha Said aya hiyo hiyo anamalizia wawajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada, ukakuta yale ambayo waliyatenda wao wenyewe yamo katika kitabu.
Wala yadhlimu rabbuka ahada. Naam,
Mwenyezi Mungu sio wa kudhulumu chochote.
bila shaka, bila shaka.
Naam. Naam Sheikh Said, vile vile baada ya kuzungumzia swala hili, Binadamu kwa tabia yake ya kawaida anaweza vile vile akadai kwamba kaka kitu kadogo tu, nimesema uongo tu, labda yanayohesabiwa ni madhambi makubwa makubwa tu. Ili vile vile unazungumzaje Sheikh Said?
Kwa kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katupa tahadhari. Katupa tahadhari, na hiyo tahadhari ni kwamba kila kidogo na kila kikubwa kinaandikwa. Kuna sura ambayo watu wengi wamehifadhi, sura Zalzala, inapomalizia kule kwenye aya ya 7 na aya ya 8, yaumaidhin yasduru nnasu ashtatan liyurau a'malahum, siku ya Kiyama watatoka watu kwa wingi wametawanyika ili waonyeshwe amali zao.
Naam. Naam. Naam.
Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, yoyote atakayefanya jambo dogo sana, watu wanasema kama atom, yani uzito hauna hata uzito, chembe chembe hai ya kheri atakiona.
La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Allahu akbar. Chembe chembe hai. Naam. Naam. Ndio.
Na yeyote atakayefanya jambo dogo kama hilo chembe chembe hai la shari ataliona pia.
La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo hivi vitabu si kama vitabu vya kwetu, au sio mizani kama hii mizani yetu, inapima kila kitu kinachoone hata mithqala dharra.
Mathaqil dharra. La ilaha illa Allah. La ilaha.
Na dharra kwa kweli mpaka sasa watu wanaifasiri tafsiri mbalimbali. Wengine wanasema atom, wengine wanasema nuclear.
Ndio ndio. Khardali.
Khardali ni kitu kidogo sana ambacho wengine wanasema hakionekana hata kwa macho, na wengine wanasema ni kile kidogo kabisa kinachoweza kiona.
Naam. Ila. Na nikumbuka hapa Sheikh, wakati wa enzi Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahaba walikuwa wanaona kwamba vile vitu vidogo vidogo vile wanavyofanya, labda ametoa kwa lugha ya leo labda senti 50, labda shilingi kadha ndogo ndogo, asema labda hizi sio katika zile ambazo zinahesabiwa.
Sawa sawa. Naam.
Ndio Allah mtukufu akateremsha aya sema faman ya'mal mithqala dharra wa man ya'mal mithqala dharra. Kwa hivyo mawazini dharra, tukirudi mwanzo kabisa sura Az-Zalzala Sheikh Said vile vile, yauma idhin tuhadithu akhbara, ina maana matendo haya yote haya waliyotenda walipokuwa katika ardhi.
Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa wama akhbaruha ya Rasulullah, akasema an tuhaditha bikulli ma jara fawqaha, ardhi hii ihadithie yote yale ambayo yaliyotendeka au yaliyotendwa juu yake.
Naam, naam. Na pia kuna aya nyingine Sheikh ya kuonyesha mambo ya chembe dogo pia linahesabiwa.
Naam, naam Sheikh. Tafadhali Sheikh.
Mwenyezi Mungu anasema a'udhu billahi wa nad'u al-mawazina al-qist li yawm al-qiyamah fala tudhlam nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin.
Alqist. Naam. Allah Allahu akbar. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.
Unaona bwana, mizani za ukweli itawekwa siku ya Kiyama, vipimo vya haki vitawekwa.
La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.
Wala fala tudhlamu nafsun shay'a, nafsi haitadhulumiwa chochote. Mwenyezi Mungu hatadhulumu hata chembe.
Allahu akbar.
Wa in kana mithqala khardalin min khardalin ataina biha, hata kama chembe ndogo itakuja italetwa pale.
Allah. Allahu akbar. Allahu akbar.
Wakafa bina hasibin.
Nimewahi kumsikia shekhe mmoja katika wenzako, mashekhe wangu mliokuja hapa,
Jazakallah.
alinipa fundisho kubwa kabisa kupitia mawazini, neno mawazini, mezani nyingi, sio mizani.
Ndio.
Akasema kwamba katika baadhi ya tafsiri wanasema kwamba kitapimwa kila kitendo kwa mzani wake, itapimwa kila kauli kwa mzani wake.
Naam.
Ndio maana zikawa mawazini, mizani nyingi na sio mizani.
Mawazin. Naam.
Ina maana ina mzani wa kila neno unalosema, kila kitendo unachokisema. Sallallahu taala assalamu wal afia rabbil alamin.
Amin, amin, amin.
Kwa hivyo kila kitu kinaandikwa. Sheikh Said, tafadhali Sheikh
Alafu bado nikuongeze aya moja. Mwenyezi Mungu anasema pia wakati Luqman Al-Hakim anamuhusia nani?
Al-Hakim mwanaye.
Mwanaye katika sura Luqman akisema, na haya mambo duniani hapa yanaanzia, akisema a'udhu ya bunayya innaha in taqu mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin au fi samawati au fi al-ard ya'ti biha Allah inna Allaha latifun khabir.
Ndio. Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Ewe mwanangu, ikiwa ni kitu kidogo chembe kama khardali kile, na hicho chembe kikawa ndani ya jiwe au ndani ya jabali, ndani ya jabali, au hilo jiwe liwe katika mbingu zile, mbingu saba zile, au liwe kwenye ardhi, chini ya ardhi, yati biha Allah, Mwenyezi Mungu ataipa haki yake,
Allahu akbar. Ndio. Allah atalileta.
ataleta haki yake na kuhakikisha kwamba ile chembe halidhulumiwi. Inna Allaha latifun khabir.
Allahu akbar. Walau kana uda min arak, hata kama itakuwa ni kipande cha mti wa mswaki.
Naam.
Naam Sheikh Said.
Naam, hiyo ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anakumbusha kwamba kuna masahaba Walisema kwamba hata kama kitu kidogo, ndio Mtume akamwambia hata kama ni mswaki wa mti
Naam. Naam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
utahesabiwa mtu akichukua kabla, yani haujagawanywa vile yale mateka yaliyopokelewa katika vita na nini, ikiwa hajagawanywa akawa akachukua kabla kugawiwa yale kwa haki, basi huyo ataingia motoni na hicho kitu.
Naam. Ndio.
Na wakasema hata kama ni kidogo, ndio akaambiwa hata mswaki wa mti.
La ilaha illa Allah. Allahu akbar. Naam, naam. Sasa bila shaka Sheikh wangu Said Almufarji, mambo kama tunavyoyaona sio kama tunataka kuwatisha, sio watazamaji, kwa kadri ya kwamba wao wakizingatia haya bila shaka watakuwa wamelinda nafsi zao. Qu anfusakum wa ahlikum nara, jikingeni nafsi zenu na bila shaka kiwango cha kwanza kabisa ambacho yani hata mwili mzima unastaid billahi taala minhu ni swala zima la ulimi.
Naam.
Sheikh Said, kidogo tukipata mawaidha yanayohusiana na ulimi Sheikh Said.
Ulimi, unajua huu ulimi tulionao leo duniani Sheikh Rashid, tuna sisi tunauendesha ulimi tunavyotaka, tunatoa maneno tunayotaka, mazuri au mabaya.
Naam. La ilaha, naam, naam. Ndio. La ilaha illa Allah. Mazuri au mabaya? Naam.
Tuna uwezo ule Mwenyezi Mungu katupa wa kuutumia ulimi wetu, kuutumia kwa kutamka tunachotaka, tumepewa khiari.
Tumekhiarishwa. Naam.
Lakini siku ya Kiyama ulimi wetu huu huu ambao tunakuwa nao ndani ya mdomo utatamkishwa na Mwenyezi Mungu matamko ambayo sisi wenye ulimi ule hatuna uwezo wa kuyabadilisha.
La ilaha illa Allah. Allah, na kuomba Sheikh Said rudia tena hilo. Siku ya Kiyama.
Siku ya Kiyama ulimi tulionao utatamkishwa na Mwenyezi Mungu matamko ambayo hatuwezi siku kuyabadilisha. Mwenyezi Mungu anasema katika sura An-Nur, a'udhu billahi minash shaitani rajim, innal ladhina yarmuna almuhsanati almu'minati alghafilati lu'inu fid dunya wal akhirah wa lahum 'adhabun 'adhim yawma tashhadu 'alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun.
Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Allahu akbar. Allahu akbar.
Hakika wale ambao wanawasema vibaya, wanawashutumu, wanawateta wanawake waliokuwa wamejihifadhi, wameghafilika, waumini wa wanawake, wanawasema vibaya, basi wamelaaniwa duniani na akhera na wana adhabu kali siku ya Kiyama.
Wanawashutumu, wanawatuhumu. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.
Kumbuka siku hiyo ambayo hao watu zitakapowashuhudia ndimi zao, ndimi zao zitawashuhudia dhidi yao, na wao bila kuweza kuzibadilisha zile kauli zile zitakazoshuhudia kwa ndimi zao wenyewe.
La ilaha illa Allah. Qawli.
Yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim, na mikono yao itawashuhudia pia, wa arjuluhum, na miguu pia itashuhudia, bima kanu ya'malun, kwa yale waliyofanya.
La ilaha illa Allah. Subhanallah.
Kwa hiyo tunaona mfano hapa Mwenyezi Mungu anaonyesha na hii unajua kwa nini Sheikh Rashid?
Kwa nini Sheikh?
Binadamu kama nilivyosema tabia yake hapa hapa duniani, umemshika mtu kafanya kosa na ukasema bwana, mimi watu watano hapa tumekuona wewe umeiba mathalan, umeiba na kile kitu chenyewe umeweka kwenye gari yako na kipo mpaka sasa kwenye gari yako, unaona bwana, na kile kitu kipo kilikuwa dukani.
Ndio. Maiba kwa mfano. Naam. Ndio.
Atasema
Kwanza
atakataa kwa ulimi, atasema unanizulia, sio mimi, kwa sababu anajua pale akikubali atakwenda jela au alipe faini kubwa sana.
kwa ulimi. Sio mimi. Naam. Naam.
Kwa hiyo anaogopa yale matokeo.
Ndio.
Sasa huyo mtu atakataa hapa duniani, wengi, ila man rahim Allah.
Ndio. Naam.
Unaona bwana, sasa hii tabia hii sio ya hapa hapa duniani, hata kule siku ya Kiyama binadamu, na hasa kwa sababu kule yani makosa yale yanalipwa kwa malipo makubwa sana, moto kuchomwa, ndio atakataa kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo vile vitabu tulivyovisoma, yani tumesoma katika aya zilizotangulia kwamba kila mtu amesajiliwa na kitabu chake italetwa na atapewa mkononi akisema, watasema malaika wamenizulia.
Allah akbar. Watakuja kujitetea.
Watajitetea, wanajua wanakwenda motoni.
Kwa hivyo wanatengwa mbali na kuweza ku control nani ulimi wao.
Sasa Mwenyezi Mungu ndio asema mnakataa kitabu hiki, ukweli huu wa malaika ambao hawamuasi Mwenyezi Mungu, la yaasuna Allah ma amara wa yafaluna ma yumarun, hawamuasi malaika wa Mwenyezi Mungu wala na wanafanya wanaoamrishwa.
Mama. Naam. Kabisa.
Mnakataa haya ushahidi wote huu wa malaika, na sawa. Ndio tutakuja sasa kwenye kushuhudia mshuhudio wa mwili sasa.
Naam. Hapo hapo Sheikh Said, mimi nimekaa naitafakari sana hii aya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuanza na ulimi, na ikanijia katika fikra hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba walipomuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, utanikumbusha vizuri zaidi Sheikh Saidi hadithi ile, je, tutateswa, tutachukuliwa kwa yale ambayo tunayoyasema?
Naam.
Ndio hiyo hadithi Mtume akawajibu vipi?
Naam.
Thaqulatka ummuk, yani mama yako amepata tabu kwa wewe kukubeba mimba wewe.
Naam. Mhm.
Yani anamtisha, umesema kitu kikubwa, haujui kama wengi katika watu watatupwa kwa nyuso zao motoni, ala manakhirihim, ala hasaidi alsinatihim, kwa sababu ya matokeo ya ndimi zao.
Naam. Mhm. Mhm. Naam. Ni kwa sababu ya
Kwa sababu ya ulimi watu wengi wataingizwa motoni kwa ndimi zao, kwa sababu ya ndimi zao.
Allah. Allahu akbar.
Na iko aya nyingine.
Naam. Unaonaje aya nyingine tuende katika mapumziko alafu turejee Sheikh Said.
Nashukuru.
Naam.
Inshallah bismillah.
Na wewe mpendwa mtazamaji, kama unaona Sheikh Said bado ana mengi ya kutufikishia, kutuelimisha, kutuzindua ili iwe faida kwa duniani na kesho akhera, lakini pia tutakwenda katika mapumziko yetu mafupi na kurudi baada kidogo tumsikilize Sheikh Said bin Salim Al-Farji. Kaa hapo hapo kwa channel yako pendwa, channel Istiqama. Nijuze kivuli cha amani. Tumerudi tena wapendwa watazamaji katika sehemu yetu ya pili, bado tukiwa na mpendwa wetu Sheikh wetu Said bin Salim Al-Farji. Asalamu alaykum Sheikh.
Alaykum salaam Sheikh Rashid, haya asante sana, nashukuru, asante.
Karibu sana, karibu sana. Naam. Wa hal yukabbu nasu ala manakhirihim illa min hasaidi alsinatihim. Naam Sheikh Said.
Naam. Na hali watu wataingia motoni kwa wingi isipokuwa kwa ajili ya yani matokeo ya yale matamshi waliotamka katika ndimi zao.
Mhm. Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Kwa hiyo hii inatutisha.
Ndio.
Na iko hadithi ya Mtume swalla salam ambayo amepokea bwana sahabi mmoja Bilal bin al-Harith radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallam inna ar-rajula la yatakallamu bil kalima
Mhm. Naam. Sallallahu alayhi wasallam. La ilaha illa Allah.
min ridwanillah yaktubu Allahu azza jalla jalaluhu lahu biha ridwanahu ila yawmi yalqah wa inna ar-rajula la yatakallamu bil kalima min sakhati Allah ta'ala yaktubu Allahu ta'ala alayhi biha sakhatihi ila yawmi yalqah.
Mhm. Mhm. Allahu akbar. Mhm. La ilaha illa Allah. Mhm. Mhm. La ilaha illa Allah.
Mtume sallam anasema katika hii hadithi kwamba inatokea mtu akatamka tamko moja, katika hilo tamko ni katika ridhaa za Mwenyezi Mungu, yakasema neno tamko zuri, ameridhia, basi Mwenyezi Mungu mkubwa mtukufu atamwandikia kwa hiyo kauli ridhaa zake.
Mhm. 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 Ambalo Mwenyezi Mungu analipenda. Aha. Allahu akbar.
Mwenyezi Mungu atamwandikia huyu mtu mpaka siku atakapokutana naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani siku ya Kiyama.
Allahu akbar. Allahumma ij'alna minhum ya rabbil alamin.
Amin.
Amin, amin.
Kwa hiyo ile ridhaa Mwenyezi Mungu itaendelea toka alipotamka, inakuwa naye mpaka siku ya kuhesabiwa, kwa sababu ya tamko moja.
Mhm. Mhm. Kwa sababu ya tamko.
Unaona ulimi uzuri wake huo.
Allahu akbar. Na la ilaha illa Allah.
Sasa unakuja ubaya wa ulimi, na hadithi inaendelea pale, akasema na inatokea mtu akatamka tamko katika makosa ya kumkosea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu mtukufu atamwandikia kwa neno hilo kosa kubwa mpaka siku atakapofufuliwa atahesabiwa.
Mhm. La ilaha illa Allah. Mhm. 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 Atamwandikia ghadhabu zake.
Atamwambia sakhatihi ila yaumi yalqah, mpaka siku atakapomkuta.
La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.
Sasa hii ina maana hilo neno wewe umelisema leo, bwana, leo hii mwezi huu tarehe hii ya leo, lakini ile athari yake inaanza kuanzia sasa mpaka utakapohesabiwa.
Mhm. Mpaka siku ya Kiyama.
Likiwa la kheri ndio hiyo kheri imeendelea, likiwa la shari hiyo shari imeendelea.
Naam. La ilaha illa Allah.
Mwenyezi Mungu atupishe mbali na shari.
Amin. Ndio maana mshairi akasema lisanuka hisanuka in suntahu sanaka wa in khuntahu khanaka.
Mashaallah.
Ulimi wako ni kinga yako, ukihifadhi utakuhifadhi, ukikhuni basi utakukhuni duniani na kesho akhira.
Naam.
Sheikh, tuende katika mashahidi wengine baada ya kuzungumza kwa taban ulimi huu Mwenyezi Mungu atuhifadhi, atujalie tuwe tunatamka waqulu linnasi husna daima, tu kama maneno yetu ya ni asali yenye kumiminika kwa watu biidhnillah taala.
Amin. Naam.
Vipi kuhusu mashahidi wengine kama miguu na mikono, Sheikh Said?
Ndio kama nilivyosema, binadamu ambaye ni mkosefu, baada ya kuona kitabu chake kimejaa mabaya maovu, na anajua matokeo yake ni kuingia motoni, na moto ni mkali, adhabu kule zinaendelea hazisimami.
Naam. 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 Aha. Naam. Naam.
Unaona bwana, atataka kila njia, atakataa, atasema mimi hawa wamenizulia malaika hawa wale walioandika hicho kitabu, hicho kitabu changu hiki kimezuliwa, nimezuliwa mimi, sio yangu hayo.
Naam. Ndio. Naam. Kama kawaida yake.
Ndio basi hapo Mwenyezi Mungu atafunga mdomo wake.
La ilaha illa Allah.
Maana imefikia wakati sasa huyu amesema sana. Katika surati Yasin Mwenyezi Mungu anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun.
La ilaha illa aydihim wa tashhadu la ilaha illa Allah.
Leo siku ya Kiyama tutafunga midomo yao, ewa.
Ndimi zao, midomo yao.
Watukallimuna aydini, zitatusemesha sisi, yani mikono itasemesha yani malaika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mikono itaanza kusema watashhadu arjuluhum, wakati zinashuhudia. Mfano huyu mtu Labda kampiga mtu na amekataa, katika kitabu imeandikwa kampiga mtu na mtu mwenyewe yuko pale na amekataa, basi anaambiwa sasa, ngoja bwana, mdomo huwezi kusema sasa hivi, matamshi yanakuwa yamefungwa pale pale.
Ndio. Na amekataa. Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Anaanza kusikia yeye kwa masikio yake, mikono inaanza kushuhudia, inaanza kusema, mikono inasema mikono kwamba kweli mimi nimempiga kibao kwa mkono mmoja au kilivyokuwa.
La. Kibao, ngumi, nimemzaba. Na Allahu akbar.
Alafu miguu inasema na mimi kweli nilikwenda mpaka pale, nilitoka mahali fulani nikaenda mpaka pale kwa huyo alipokuwa amesimama mahali fulani, nilimpeleka huyo, miguu hii nilimpeleka, inashuhudia miguu, au nikampiga teke baada ya kuwa amepigwa na mkono.
Na. Au nikampiga teke. Allahu akbar. Na.
Yote hayo yataletwa. Hii yote ni uadilifu wa Mwenyezi Mungu.
Samahani kidogo Sheikh Said hapa mimi yani kama utanisahihisha Sheikh, manake labda huenda ikawa nahisi kama mikono hii inafanya kazi ya chip ambayo inahifadhi. Leo tutazungumzia hii chip nini, kadi ambayo ni memory card inayohifadhi vitu vyetu, mapicha, manini, manini, ma video.
Naam, naam. Naam.
Naona kama hii mikono inafanya kazi kama hiyo, kama itakuwa sawa Sheikh Said.
Ni kweli, ni kweli iko aya.
Naam.
Naam. Hii mikono na miguu na ngozi na masikio na macho na kama nilivyosema ulimi, yote haya
Allahu akbar. Ulimi. Allahu akbar.
yanahifadhi kitu ambacho kwa uangalifu mkubwa sana kuliko hifadhi zetu hizi.
Allah. Allah.
Chips zetu sisi zina dosari.
Ndogo, naam, za kibinadamu ni mfano
Hizi na memory zetu hizi za chips ni mahdud, yani zina kiwango maalum, zinakwisha memory.
kabisa. Allahu akbar.
Hii memory ya haya aliyopo Mwenyezi Mungu haziishi toka amezaliwa mpaka atakapofariki, mpaka atakapofufuliwa, memory iko pale pale.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Hizi za kwetu tunataka betri ngapi?
Au sijui terabyte sijui nini byte, hii haina hii.
Hazifiki, unaona bwana.
Allahu akbar. Allahu akbar. Naam.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amesema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa yawma yuhsharu a'da'u Allah, wa yawma yuhsharu a'da'u Allah fahum yuzaun hatta idha ma ja'uha shahida alayhim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun wa qalu lijuludihim lima shahidtum alayna qalu antaqana Allah alladhi antaqa kulla shay'in wa huwa khalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un wama kuntum tastatiruna an yashhada alaykum sam'ukum wala absarukum wala juludukum walakin dhanantum anna Allaha la ya'lamu kathiran mimma ta'lamun wa dhalikum dhannukum alladhi dhanantum bi rabbikum ardakum fa asbahtum min al-khasirin.
La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Alladhi antaqa kulla shay. La ilaha. Naam. La ilaha illa Allah. Dakum fasbahtum khasirin. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.
Fa in yasta'tibu fa in yasbiru. Hizo aya zinakwenda kwa kifupi, watakapofufuliwa waovu mpaka watakapoletwa katika mahali pa mkusanyiko ile, itawashuhudia, masikio yatashuhudia, macho yatashuhudia na ngozi zitashuhudia.
Ndio. Ndio. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.
Sasa wataanza kuogopa, watasema wakati wanaruhusiwa kutamka, wanajua sasa ushahidi wa ngozi, ngozi ndio itachomwa, au sio bwana?
Naam. Naam. Ndio, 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 ndio.
Ndio wataiuliza ngozi sasa, lima shahid, waqalu lijuludihim, wanaiuliza ngozi hapo sasa, kwa sababu kama unavyojua kuna aya nyingine, kullama najat juludum badalnahum juludan ghayra liyadhuqu al'adhab, kila ngozi inapongua wanabadilishiwa ngozi nyingine ili waendelee kuonja, kwa sababu hata science leo imegundua kuna skin receptors zinaitwa, maumivu zinahisiwa katika ngozi ya juu.
Yadhuqu al'adhab. Kwa nini hapo Sheikh Said ngozi? Hisia za maumivu.
Hata mtu anapopiga sindano anaanza kuhisi ule maumivu wakati sindano inapoanza mwanzoni.
Naam. Naam. Mwanzoni. Na ndio.
Baadaye ile sindano inapoingia kwenye nyama inakuwa tena haina athari ya kimaumivu.
Naam. Ndio, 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 ndio.
Kwa hiyo kwa kifupi, hiyo athari ya maumivu inaanza kwenye ngozi.
Ndio maana Mwenyezi Mungu anawabadilishia kullama nadijat
Anabadilishia ngozi, kullama nadhara juludum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqu al'adhab.
yadhuqu al'adhab.
Kila ngozi inapoungua inaungua inakuwa haihisi tena, basi wanabadilishiwa ngozi nyingine ili waendelee kuhisi maumivu, liyadhuqu al'adhab.
Allah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Na hii science juzi juzi tu ndio wamegundua kwamba maumivu yako katika ngozi.
Yapo kwenye ngozi. Naam, naam.
Sasa hiyo ngozi kwa sababu ndio itaungua, hawa jamaa wanauliza, mtu mwenyewe anauliza, anaiuliza ngozi yake. Waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina, wanauliza ngozi, kwa nini mmetushuhudia sisi dhidi yetu sisi?
La ilaha illa Allah.
Qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay.
La ilaha illa Allah.
Ngozi zitasema ametutamkisha Mwenyezi Mungu ambaye anatamkisha kila kitu, na hamkuwa mkijua kwamba sisi tutatamka baadaye.
Allahu akbar.
Hiyo ni dhana yenu iliyowapotosha nyinyi kwamba Mwenyezi Mungu hajui mnayoyafanya, wakati kama unavyosema ile chips zile za ngozi zimeshasajili na usajili ule haufutiki, hauna yani kipeo cha memory au betri, yani ni wa kudumu.
Ndio. Naam. Naam. Allahu akbar. Mehifadhi. La ilaha illa Allah. Naam.
Ni uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Nakumbuka mtu mmoja Sheikh Saidi, katika watu ambao nimewasikia kwa masikio yangu mawili haya, siku moja amekaa tafakari aya hii akasema, ewe Allah, nakuomba ya Rabbi, visahaulishe viungo vyangu maovu yangu baada ya tauba.
Rehema zake Mwenyezi Mungu kubwa.
Kubwa. Naam, ni dua, hajakatazwa kuomba dua. Naam Sheikh, naam.
Na Mwenyezi Mungu akifanya afu, ile neno katika majina ya Mwenyezi Mungu al-afu.
Naam. Naam.
Al-afu ni mwenye kusamehe na kufuta.
Na kufuta.
Al-Ghafur anasamehe, inabaki.
Yanabaki.
Unaweza kuulizwa baadaye, unaweza kuambiwa ulifanya hiki kitu lakini tumekusamehe, lakini
Naam. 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 Naam, ndio katika kauli ya Mwenyezi Mungu, falyafu waliyasfahu, yani samehe na achilia mbali.
waliyasfahu, naachilie mbali.
Naam, naam.
Kwa hiyo kuna ana majina yake mtukufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Al-Afu, kuna makosa anayasamehe alafu hayaulizi, anafuta kabisa, inakuwa kama hayapo, hata ile memory yake inapotea.
Anayafuta kabisa kama hayakuwepo. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna.
Tuhibbu al-afwa afwa fa'fu. Ndio hapo Mtume amin alimpa Mtume Saida Aisha radhiallahu anha alipouliza, mimi nikiweza kusadifia ile ya Lailatul Qadri niombe dua gani?
Allahumma amin, amin. Naam, naam. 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 Naam.
Ndio akapewa hiyo dua, aseme Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, wewe ni mwenye kusamehe na kusahaulisha yale yaliyofanyika, basi unapenda kusamehe, fa'fu anni, nisamehe.
Naam, naam. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu. Naam, naam, naam. Allahu akbar. Allahumma amin. Allahumma afu anna ya rabbal alamin. Naam, naam Sheikh Said.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kuna mengine atasamehe na hatakuja, hatakuwepo, hataulizwa.
Naam. Na kwa hivyo Sheikh, kupitia viungo kama kwa mfano viungo kama ni macho na masikio ambayo ni usikivu na vile vile ulimi, bila kusahau ulimi. Yani katika baadhi ya kauli kama nitakumbuka, yani viungo vyote vinausemesha huu ulimi. In istaqamta istaqamna wa in awajajta awajajna. Ewe ulimi, taqillaha fina, muogope Allah juu yetu, manake mwili wote uliobaki kwenye ukiongoka na sisi tutaongoka, ukipotoka ukipotea sisi wote tutapotea au tutakuwa katika upotovu. Bila shaka ulimi shekhe ni hatari hatari hatari.
Ni hatari. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan, enyi waumini, mcheni Mwenyezi Mungu na msemeni maneno yaliyokuwa mazuri.
Qawlan sadida. Allahu akbar. Mazuri. Allahu akbar.
Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yattaqillaha.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Mwenyezi Mungu anasema enyi waumini, mcheni Mwenyezi Mungu na mseme maneno yalikuwa mazuri. Yuslih lakum a'malakum, amali zenu zote atazifanya ziwe, atazisuluhisha, zitakuwa nzuri, atazitengeneza.
Ndio atazitengeneza. Ndio.
Wa yaghfir lakum dhunubakum, na watafutia madhambi yenu. Kwa hiyo kutoa neno zuri kwa Mwenyezi Mungu lina athari yake ya kusuluhishwa mambo yetu, ya kutengenezewa mambo yetu na kusamehewa madhambi yetu.
Allahu akbar. Naam. Mmoja katika watu Sheikh Said, samahani, alinifurahisha, alinipa mawaidha kusema kweli. Anasema yani unakuta baadhi ya wakati mwili mzima huenda ukachoka ila ulimi. Mtu anasema naumwa, ya Allah, ya Allah, ulimi hauchoki.
Ulimi hauchoki, ulimi.
Naam, la ilaha illallah.
Na Mtume salama amesema, kuna hadithi nyingine anamwambia sahaba au anawaambia masahaba, anatuambia wote sisi, maana kauli ya Mtume salama ni mpaka siku ya Kiyama, ukinidhaminia vitu viwili na kudhaminia pepo.
Naam. Naam. Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Man yadhmanu li ma baina lahyayhi wa ma baina fakhidhayhi admanu lahu aljanna.
Allahumma lahu dhaman janna, jazakallahu khair.
Allahu akbar.
Mwenye yote atakayenidhaminia au atakayehifadhi yote yaliyo kati ya hizi, yani kati ndani ya mdomo wake ni ulimi, manake anakusia na akahifadhi utumbo wake, akahifadhi ulimi na akahifadhi utupu, basi Mwenyezi Mungu anamdhaminia pepo.
Naam. Ndio. Utupu. Allahu akbar.
Hii ndio inaonyesha yani uzito wa ulimi, uzito wa ulimi.
Allah. Kabisa kabisa.
Alafu yuko hadithi nyingine inasema vitu ambavyo ni vikubwa sana au sababu kubwa sana watu kuingia motoni ni ulimi na utupu.
Alfamu walfarj.
Ewa, ni ulimi na utupu.
Allahu akbar.
Ulimi ndio ni hatari sana.
Hata yule sahaba aliyekuja kuomba usia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema amsika alaika hadha, zuia huu, zuia huu.
Ewa, ni alitaka usia wa kumziwia asifanye makosa na apone, yani asije akawa katika watu wabaya.
Na naam, ndio.
Basi usia aliopewa anamwambia hakikisha ulimi wako umeuhifadhi.
Naam, amsika alaika.
Amsike, ushike ulimi wako.
Naam, udhibiti.
Ushike, yani usiwachie, udhibiti, usije ukatoa maneno mabaya au kala vitu vibaya
Ndio maana mmoja akasema hakuna kitu ambacho kinatakiwa kikae jela sana kama ulimi.
kuliko
Ndio maana wengine wakasema Sheikh Said, idha kana alkalamu min fidda fasukutu min dhahab, ikiwa maneno ni kama fedha basi kunyamaza ni dhahabu.
naam dhahabu. Ewa, ni dhahabu.
Barakallahu fikum Sheikh Said.
Naam,
Tunapozungumzia vile vile Sheikh, baada ya kuzungumzia viungo kwa ujumla, Tuingie deep, tuingie ndani zaidi katika chombo ambacho ni engine inayoendesha viungo vyote vile ambavyo vipo moyoni.
naam, Na
Sheikh Said, vina mzani gani katika mada yetu ya leo?
moyo kama nilivyosema kwamba uangalizi na uchunguzi wa Mwenyezi Mungu unakwenda mbali na ni mkali sana kuliko uchunguzi wa binadamu, kwa sababu anaona mpaka nyoyo.
Kabisa. Allahu akbar.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya'lamu kha'inatal a'yun wama tukhfi as-sudur.
Wama tukhfi sudur, la ilaha illa Allah.
Mwenyezi Mungu anaijua khiana ya macho. Unajua macho yana khiana.
Kabisa kabisa.
Unaweza kufanya unatazama, unamtazama mtu wa kushoto huko, lakini kama unaonyesha ni khiana ambayo unamtaka unamwona vibaya na Mwenyezi Mungu anaijua hiyo.
Naam.
Wama tukhfi sudur, na yale vifua vinavyoficha, maana yake nyoyo zinazoficha.
Naam. Naam. Nitampa mfano tu mpendwa mtazamaji. Kwa mfano mimi nimekaa sasa hivi na Sheikh Said hapa nazungumza, akapita mtu ambaye labda mimi nataka kumpa ishara fulani Sheikh Said, nikamkonyeza kwa alama fulani hivi, mtu Sheikh Said angalia angalia, bila yule mtu kuona, hata hili Mwenyezi Mungu analiona.
Na ndio.
Mpendwa mtazamaji, tutakwenda katika mapumziko yetu mafupi ya pili, kisha tutarudi baada kidogo. Bado Sheikh Said atatupa fupisho yale ambayo amekuja kuyafikisha leo. Kaa hapo hapo kana chini yako tunapenda Istiqama.
Nijuze Kivuli cha Amani.
Tumerudi tena wapendwa watazamaji katika sehemu yetu ya tatu na ya mwisho, tukiwa bado tupo na Sheikh wetu mpendwa Sheikh Said bin Salam Al-Farji. Asalamu alaykum Sheikh.
Alhamdulillah, hayakallah.
Karibu sana, karibu sana.
Asante sana.
Faida ni adhimu, faida ni kubwa sana. Nafikiri labda kipindi hiki tukikizingatia tutajidhibiti sana Sheikh Said, ili muhimu tu kiwe ni vitendo vyenye kuonekana katika maisha yetu.
Nashukuru. Inshallah.
Naam Sheikh Said, tukirudi katika mada yetu, je, yale yaliyopo moyoni, nazungumzia engine ya mwili.
Naam. Naam, katika moyo Mwenyezi Mungu amesema mengi katika Qur'an kwamba anajua yaliyomo ndani ya moyo.
Naam.
Mwenyezi Mungu anasema a'udhu billahi minash shaitani wa asirru qawlakum aw ijharu bih innahu alimun bidhati sudur.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Fanyeni siri au tangazeni maneno yenu, kauli zenu.
Maneno yenu.
Wa asirru qawlakum aw ijharu bih innahu alimun bidhati sudur.
Allah.
Hakika Mwenyezi Mungu anajua hizo nyoyo, wewe utamke usitamke.
Naam.
Na kuna aya nyingine ambayo inatisha zaidi kuliko hapo, inasema ya'lamu sirra wa akhfa.
Allahu akbar. Naam. Allah akbar.
Anajua siri na kilichofichika zaidi. Sasa watu wakaanza kuulizana kilichofichika zaidi ni kipi hicho?
Ya siri. Na siri ni kipi?
Ni siri ni ipi?
Naam.
Ndio baadhi ya maulama wakasema siri ni ile ambayo unaweza kumpa mtu, ukamwambia bwana, hii ni siri yako, usimwambie yeyote.
Naam.
Sasa Mwenyezi Mungu aishajua. Wa akhfa, na ile kijificha ni ile iliyomo ndani moyoni, hujamwambia mtu, haijatoka, anakijua.
Haukitoi.
Na nitakupa mfano.
Naam.
Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofungua Maka
Naam.
mwaka wa 9 baada ya hijra, Maka ikafunguliwa, ameingia pale wakati wa kufunguliwa Maka, katika huo mwaka ambao ilifunguliwa Maka.
Ndio. Makka al-Mukarrama.
Sasa ameingia pale Abu Sufyan alikuwa ndio kama vile rais wa nani wa Maka pale, wa Makureishi wote, yeye ndio rais wao, na akampa kidogo cheo, akasema atakayeingia Al-Kaaba
Wa makafiri. Naam. Naam. Huwa amin.
amin, amesalimika, na atakayeingia katika nyumba ya Abu Sufyan atakuwa amesalimika pia.
Naam. Aba Sufyan. Naam, naam, naam.
Watu wakatawanyikana, wengine wakaingia karibu na Kaaba, wengine wakaingia katika nyumba ya Abu Sufyan. Sasa Abu Sufyan yeye akiwa ni kiongozi wa Maka, ndio yeye ndio kama vile yani ni qaidi na ni kiongozi wa Maka, ndio ameshika Maka yote na Makoreshi wako chini yake.
Qaid. Ndio.
Akaanza kujiuliza, anasema huyu kachukua Maka na kachukua ufalme huu ambao ulikuwa wa kwangu mimi, haiwezekani, hii yuko peke yake hapo, anajisemesha yeye mwenyewe.
Naam, naam, naam.
Sasa mimi nifanye nini?
Hadithu nafs.
Hadithi nafsi, anaongea katika moyo wake, nifanye nini?
Naam.
Akaanza kufikiria kwamba nikienda nikifanya kukubaliana na Warumi, nikafanya nao mkataba, waje hapa wasaidie kupigana vita kutukomboa sisi, basi mimi nitawapa chochote ili tuipate, niipate tena Maka.
Kutukomboa.
Sasa yuko peke yake hapo na anajisemesha.
Naam.
Mtume akapita karibu yake akamwambia nini? Hao Warumi hawataweza kusaidia. Unipata hapo?
Sana.
Sasa hapo Mwenyezi Mungu anampa wahi mtume kwa yamo yaliyomo moyoni kwa Abu Sufyan.
Abu Sufyan. Allahu akbar, Allah.
Na hii ni wahi anapewa, yale anayojua Mwenyezi Mungu ni zaidi kuliko hayo.
Allahu akbar, Allah.
Umeelewa bwana? Kwa hiyo ya'lamu kha'inatal a'yun, alafu nyingine inasema ya'lamu sirra wa akhfa, anajua siri na kilichofichika.
Tukirudi katika aya Sheikh Said. Wa akhfa. Naam, naam. Allahu akbar.
Kwa hiyo kitu ambacho kilichoko moyoni ambacho huwezi kukisema na au hujakisema hujakitamka na nini, Mwenyezi Mungu anakijua.
Mhm.
Na ziko aya mbalimbali kama nilivyosema ile moja katika surati Al-Qalam, wale watu wenye shamba waliweka tu nia mbaya, Mwenyezi Mungu akaharibu ile shamba lao kwa nia yao mbaya.
Mhm. Mhm. Naam. Allah. Mhm. Naam.
Lakini tusisahau kwamba nia nzuri anaijua Mwenyezi Mungu pia.
Mhm. Mhm. Niyatul mu'mini khairu min amali.
Niyatul khairu min amalihi, nia ya mumin ni bora kuliko amali yake au vitendo vyake.
Naam, naam.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atamlipa kwa nia yake pia.
Allahu akbar. Hata wale baadhi ya masahaba walikuwa wamepata dharura iliyowazuia kwenda vitani, Sheikh Saidi, Mwenyezi Mungu aliwalipa pia.
Naam, aliwalipa.
Mtume anasema wapo na sisi lakini wamebaki Madina.
Ndio wakati Mtume anarudi kutoka Taif, kutoka nani, alipokwenda ile vita ambao walibaki baadhi ya masahaba hawakwenda kwenda Waroma walikuwa kule kwenda kutaka kupiga nao Tabuk.
Naam. Naam, Tabuk. Naam.
Wakati anarudi anasema, jamani, nyinyi kuna watu wako Madina tuko nao sisi hapa, lakini dhurufu tu zimewashika, hawakuweza kuja kushikamana na sisi au kuungana na sisi kwa sababu ya dhurufu zao zile.
Mm. Naam. Naam. Naam.
Mwenyezi Mungu kawaandikia kama vile wako na sisi.
Allahu akbar.
Unaona nia hiyo?
Niyatul mu'min.
Nia khairu min amali, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kana hijratuhu ila Allahi wa rasuli fahijratuhu ila Allahi wa rasuli wa man kana hijratuhu ila dunya yusibuha au imra'atun yunkihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi.
Naam. Naam. Binniyat ma nawa. Naam. Fajratu. Naam. Ma hajara alayhi. Naam.
Mtume sana anasema innamal a'malu binniyat, kila kitendo kinafanywa kinakubaliwa kwa nia ambayo ni moyoni, na hakuna anayejua isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Ndio. Allahu akbar. Allah. Allahumma akhlis niyati rabbil alamin.
Ewa, ikiwa mtu amehama ili kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Mtume, basi ataandikiwa kwamba amehama kihaki kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Mtume na atapata thawabu zake.
Amin. Mhm. Ndio. Ndio.
Lakini ikiwa mtu atahamia kwa ajili ya dunia, apate chochote vile, yani kwa ajili kwa nia ambayo sio kwa ajili ya Mwenyezi Mungu au kwa ajili ya mwanamke amuoe, basi Mwenyezi Mtume anasema fahijratu ila ma hajara ilayhi, kuhama kwake ni kwa yale aliyohamia.
Mhm. Mhm. Naam. Allahu akbar.
Yani ataandikiwa kwamba na wewe bwana ulitaka dunia, umeshaipata dunia, kwa hiyo huna lolote lilobakia, na mke umeshapata, mke, pesa pesa, akhira hakuna chochote.
Mhm. Dunia mke. Mke mke, dunia dunia, pesa pesa. Lakini akhira wama lahu fil akhirati min khalaq. Naam.
Kwa hiyo nia hiyo inakwenda mbali, nia inakwenda mbali.
Naam, naam, naam. Mm.
Na uzuri wake kama nilivyosema, nia ina kwa mumin, kwa Muislamu inampa mengi atayakuta siku ya Kiyama, ambayo anasema kwa kweli, ya Rabbi, mimi sikufanya haya mambo, lakini ataambiwa kwamba uliweka nia, nia yako ilikuwa wewe madhubuti, lakini hukujaliwa tu kufanya na dharura, na Mwenyezi Mungu kapokea nia ile, na nia ni kubwa, kwa sababu innamal a'malu binniyat, hakika vitendo ni kwa nia.
Mhm. Ndio. Ndio, ndio, ndio. Mhm. Naam. Allahu akbar. Naam. Ulizuiliwa na dharura. Naam. Allahu akbar. Allah. Binniyat kabisa. Wewe kuna amali gani kubwa kama jihadi, Sheikh? Watu wako Madina kule wanaandikiwa kama wapo wamepambana, wamepigana, vitu nia kitu kikubwa sana Sheikh Said.
Ndio nitakupa mfano Sheikh Rashid, unaweza kunialika mimi nyumbani mchana, chakula cha mchana, chakula cha mchana.
Fadhali Sheikh. Naam, karibu sana Sheikh, karibu sana. Tupige mahanjumati.
Umesikia? Umesikia bwana?
Naam.
Umeweka nia unataka kunialika mimi, lakini ikatokea dhurufu, pengine dhurufu upande wako au upande wangu mimi, na chakula kiko tayari, umeshapika na kila kitu, lakini sikujaliwa mimi kwenda, basi thawabu utakazozipata ni zaidi kuliko mimi ningekuja kula.
Mhm. Naam. Naam. Ndio, na chakula kipo tayari, kimepikwa, kimeshapakuliwa. Naam. Naam. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Na shahidi wake upi?
Naam.
Ile niyatul mu'min khairun min amalihi, nia ya mumin ni bora kuliko kitendo chake.
Mhm. Allahu akbar. Naam.
Kwa hiyo kile nia yako ilikuwa ni bora sasa kuliko mimi kuja.
Allahu akbar.
Kwa hiyo umepata marudufu na mimi hata sijakigusa chakula.
Allahu akbar. Lakini furaha yangu uje.
Ewa, nashukuru.
Sheikh Said, leo umekuja kumwambia nini mtazamaji kwa mukhtasar?
Mtazamaji mpenzi, kwa kweli mimi najihusia kwanza nafsi yangu na nahusia ndugu zangu wote kwamba uangalizi na uchunguzi mkali sana wa Mwenyezi Mungu ni wa kutisha.
Naam. Kabisa kabisa kabisa. Naam. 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 Mhm. Mhm. Mhm.
Uzuri wake, ukifanya mema uchunguzi huo utakusaidia hapa hapa duniani kwanza na akhera.
Naam. Naam. Kabisa.
Lakini kwa bahati mbaya, Mwenyezi Mungu atupishe mbali, ukifanya kosa basi huo uchunguzi utakudhuru hapa hapa duniani na akhera.
Naam. Mhm. La ilaha illa Allah. Mhm. La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo tushikamane, tusaidiane, tukumbushane, tuishi pamoja katika mahali pazuri, pamoja mahali ambapo tutakumbushana, ili tusiende endelee kufanya mambo ambayo uchunguzi wa Mwenyezi Mungu utauchukua, lakini ikawa yale mambo kwa bahati mbaya sio mazuri.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Kwa kukaa pamoja, kushirikiana na kumuomba Mwenyezi Mungu kabla yote, kumuomba Mwenyezi Mungu atuhifadhi na Atupe mwongozo na rehema zake, atuepushe na kuyafanya yale mabaya ambayo yanachunguzwa na yanaandikwa na yanasajiliwa.
Naam. Ndio. Aha. Amin. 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 Allahu akbar. Mhm.
Atuwezeshe kwa rehema zake tufanye yale mema na kheri ambayo pia yanasajiliwa na yanachunguzwa kwa makini sana, ili tukayaone kule yaliyokuwa yaliyobakia ni kheri tupu, na kitabu chetu hicho ambacho tutakachopewa kama alichotuahidi Mwenyezi Mungu tupewe kwa mkono wa kulia, au tuwe juu ya hapo tuingie bila kuhesabiwa.
Kabisa. Naam. Mhm. Amin. Firdaus al-A'la. Naam, naam.
Inshallah.
Sheikh Said, imenijia kama swali la kumalizia, swali la kumalizia.
Inshallah, inshallah.
Je, uchunguzi huu unamnyima mtu uhuru wake?
Uhuru upo, hakuna kitu.
Mhm.
Mwenyezi Mungu ametuachia uhuru wa kufanya kila kitu.
Mhm.
Lakini ndio kama anavyosema katika surati Shams, wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha.
Ndio. Wama sawaha. Aha. Fujuraha wa taqwaha. Naam. Man zakkaha la ilaha illa Allah.
Mwenyezi Mungu anaapa kwa nafsi.
Ndio.
Ukitazama hii sura inapoanza kuna viapo vingi kuliko sura zote.
Mhm. Kabisa, kabisa, kabisa.
Mwenyezi Mungu kaanza kuapa washamsi wa duha wal qamari idha talaha wal layli idha jalla, ameapa mpaka akafikia kwenye nafsi.
Naam.
Na kila kiapo kwenye Qur'ani, kila kiapo kwenye Qur'ani kinafuatiwa na habari muhimu sana nzito.
Wa nafsin wama sawaha. Naam. Nzito uko mbele huo. Naam.
Kila kiapo, itazama Qur'ani yote, kila anapoapa Mwenyezi Mungu anakuja na habari nzito.
Ndio. Allahu akbar.
Sasa hapa viapo ndio vikubwa zaidi, vingi viapo kuliko viapo vyote katika Qur'ani yote. Katika hii sura anakuja kumalizia na nafsi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Anaapa kwa nafsi na yeye aliyeifanya.
Mhm.
Faalhamaha fujuraha, akaionyesha, akaifahamisha mabaya yote ya nafsi.
Wa taqwa. Mhm.
Wataqwaha, na uchamungu wake akaifahamisha ile nafsi.
Allahu akbar. Mhm. Mhm.
Basi amefuzu, kad aflaha man zakaha, hakika amefuzu atakayepata yale uchamungu wake.
Allah. Ndio.
Waqad khaba man dasaha, na yule ameangamia yule atakayekanyaga, atakayefuata ubaya aliyofahamishwa na Mwenyezi Mungu.
Allahu akbar. Mhm. Ndio. Naam.
Kwa hiyo uhuru upo, Sheikh Rashid.
Naam, naam.
Uhuru wa mtu anapewa uhuru kamili.
Mhm. Mhm.
Mwenyezi Mungu ndio maana anatuhesabu, kwa sababu ingekuwa kwa mfano hatuwezi kuhesabiwa sisi kwa mambo ambayo hatuna uhuru.
Naam.
Mathalan, mimi nimezaliwa nikiwa Muomani au na Mwarabu na kabila fulani, nimezaliwa katika baba fulani na mama fulani, na umbile langu ndio kama lilivyo.
Mm. Muomani Mwarabu. Aha. Naam. Na baba fulani na mama fulani. Naam. Naam.
Haya mambo hata ni hesabu Mwenyezi Mungu, kwa sababu hakuna uhuru katika mambo haya, hakutupa uhuru Mwenyezi Mungu.
Mhm. Hilo. Ndio.
Lakini kwa mambo ya mengine haya ya vitendo na kufanya na kutofanya,
Umepewa rangi nyeupe ukataka ya chokola, umepewa rangi ya chokola ukataka weupe.
ndio hivyo kwa mwenyewe katika makosa hapo, kwa sababu Mwenyezi Mungu kaisha toa, kathibitisha hayo mambo.
Hapo unakuwa umeingia mwenyewe sasa. Naam, naam. Mhm.
Hayo mambo hakutupa uhuru, na hata tuuliza kiyama, hata tuuliza kwa nini wewe ulikuwa katika sura hii, ni yeye ndio kakupa.
Kabisa. Naam, naam. Naam. Naam.
Lakini mambo ya vitendo ambavyo una hiari ya kufanya, imetolewa adhana pale, mimi alfajiri bora nilale, anavuta shuka amalizie usingizi, ana hiari ya kulala na ana hiari ya kwenda kusali, huyo ataulizwa.
Mhm. Mhm. Naam. Alfajiri, naam. Allahu akbar. Sheikh Said, labda utupe nasaha yako ya mwisho.
Wallahu
Mtu labda anaweza kusema kwamba labda lo, Sheikh Said leo umenishitua, labda umenisimamisha pahala ambapo panastahiki kusimama. Nianzie wapi Sheikh Said ili nihakikishe kwamba yaliyobaki katika maisha yangu yatakwenda katika njia nzuri kufuatana na haya ambayo uliyosema katika kipindi cha leo?
jazakallahu khair ya akhi. Hii ni jambo muhimu sana.
Naam.
Kitu muhimu sana cha kwanza kabisa ni muhimu ni tauba.
Allahu akbar.
Ni kutubu, kurudi kwa Mwenyezi Mungu.
Mhm.
Kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu, kuna hadithi ya Mtume anasema at-taibu min adh-dhambi kaman la dhanba la, aliyetubu kutoka na dhambi ni kama vile hana dhambi.
Kaman la dhanba lah. Naam. Mhm.
Kwa hiyo yale rekodi zile zinafutwa zilizotangulia yale
Allahu akbar. Mhm. Faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat.
hasanati. Na Mwenyezi Mungu anabadilisha makosa kuwa ni mema, ni thawabu.
Allahu akbar. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ni tauba kitu cha kwanza. Na tauba hiyo kama siku zote Sheikh Rashid wewe unavyotukumbusha ni kwamba kuna unajuta kwa yale uliyofanya, nadam.
Mhm. Allahu akbar. Naam. At-tauba an-nadam.
Alafu unaacha kwanza kufanya ile jambo na unajuta na unaniweka nia kutorudia ile kosa, ili ni kosa kati ya wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Mhm. Mhm. Mwenyezi Mungu, naam.
Na kuna makosa mengine yanahusu viumbe.
Ndio, amana, udhulma,
Sisemi binadamu tu, mimi nasema viumbe.
viumbe. Allahu akbar.
Unaweza kuwa umemkosea paka.
Allahu akbar.
Bwana.
Mhm.
Viumbe vyote ikiwemo na binadamu.
Naam. Allahu akbar.
Makosa kama hayo inabidi urudishie haki zao viumbe wale.
Naam, naam.
Pamoja na kuwa umefanya masharti matatu ya toba, basi na ila la nne ni kuwarudishia haki zao.
Ya tauba. Mhm. Mhm. Haki zao.
Sasa ukishatubu unakuwa kama vile umefunga ukurasa mpya.
Allahu akbar.
Ukurasa mpya Mwenyezi Mungu anakuwekea sasa, yani amali zako zinaandikwa sasa kwa mara ya kwanza.
Mhm. Ndio.
Kwa Kwa hiyo natakiwa amali zako zote ujitahidi ziwe za kheri, za kumridhisha Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam.
Yani asikukute Mwenyezi Mungu mahali alipokukataza na asikukose mahali alipokutaka.
Naam, naam, naam.
Hii ndio takwa hiyo.
Allahu akbar.
Kwamba uliochoamrishwa yote ujitahidi kwa uwezo wako kufanya, na uliokatazwa yote yaache kabisa, kwa uwezo wako.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Na ikitokea utatereza, kwa sababu kila binadamu ni mkosaji, wa khairul khata'ina at-tawwabun, na wale khairi kwa watu waliokosea ni wale kutubu.
Kabisa. Tawabu. Naam, naam. Ndio.
Kwa hiyo tumo katika ile hali ya kutubu na kufanya mema, tunaendelea kutubu.
Ndio.
Kwa hiyo tauba hii isiwe tu mara moja. Mtume sallam kuna riwaya amefikia mpaka mara 100 kwa siku anatubu, na katika mkao mtu mmoja kikao anatubu zaidi ya mara 70.
Naam, kwa siku. Naam, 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 naam. Naam, naam, naam. Qad ghafara Allahu lahu ma taqaddama.
Na Mwenyezi Mungu ameshamsamehe yaliyotangulia na yaliyo yatakayofuatia.
Afala akunu abdan shakura.
Ewa, na sisi tutakisha.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu
Ewa, halafu pia ushukra hiyo kama ulivyotukumbusha Sheikh Rashid, tumshukuru Mwenyezi Mungu daima, kwa sababu tukimshukuru anatuzidishia.
Ndio. Kabisa.
Wa in shakartum lazidannakum.
Naam. La azidannakum. Naam, naam.
Na tuzidi kufanya mema kila siku na kujaribu kukumbushana, ukumbusho unaofaa waumini.
Naam. Naam.
Kwa hiyo yote haya ni khairi ambayo tunatakiwa tuongeze zaidi na zaidi, na tunahisi kama Mwenyezi Mungu anatuona wakati wote.
Allahu akbar.
Ndio ile unakuta kwa daraja ya ihsani ile.
Allahu akbar.
Daraja ya ihsani kwamba kaannaka taraha, yani unamwabudu Mwenyezi Mungu, umwabudu Mwenyezi Mungu kama vile unamuona, na kama humuoni basi yeye anakuona.
Naam. An ta'budu Allah. Naam.
Na tumeongelea mambo haya ya uchunguzi na uangalizi, ni kweli anakuona bwana, tena sio anakuona tu hivi mwili, mpaka kwenye moyo.
Allahu akbar. Sana sana. Naam. Naam. Ndio, ndio, ndio. Anakuchunguza. Allahu akbar, Allahu akbar.
Basi ndio najihusia nafsi yangu mimi kwanza, wasikilizaji na watazamaji, na nahusiani ndugu zangu pia, na Mwenyezi Mungu atujalie wote pamoja kama alivyotukusanya hapa, atukusanye pia kule peponi fil firdaus al-a'la inshallah, pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa rehema zake, sio kwa amali zetu.
Naam. Naam. Amin, amin. Amin, amin. Amin, amin. Naam. Barakallahu fikum Sheikh Said bin Salim Almufarji. Bila shaka faida tuliyoipata leo ni faida adhim. Mpendwa mtazamaji, Sheikh Saidi hatusemi kwamba amekuja kututisha, bal atakayezingatia kipindi hichi na vipindi vilivyopita, bila shaka atapata taaluma tosha kabisa ambayo itamkinga yeye na kutomuasi Mwenyezi Mungu. Hatimaye yote hayatamfaa yeye. In ahsantum ahsantum li anfusikum, kama mtafanya wema basi wema huo utakurudieni nyie wenyewe. Allah mtukufu atujalie tuwe miongoni wale ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, atujalie tuwe miongoni wale ambao wanasikiliza maneno ya mashehe wao, viongozi wao, wazinduzi wao, wakumbushaji wao, na vile vile wakawa ni wenye kuyafuata mawaidha yao, yakawa vile vile ni vitendo vyenye kuonekana katika maisha yao. Lakini Sheikh Said vile vile amesisitiza katika kipindi hichi kwamba Muislamu atakiwa ahifadhi viungo vyake, ikiwa ni sawa kama ni ulimi au masikio, usikivu wake, au macho yake, au miguu yake, au mikono yake, na umejua kwamba vitakuwa vyote hivi ni mashahidi dhidi yake au kwa mazuri yake siku ya Kiyama. Ukitenda mema itakuwa ushahidi ni mzuri, ukitenda vinginevyo fala talumanna yawma alqiyamati illa nafsaka, usije kulaumu isipokuwa nafsi. Allah jalie ahifadhi mili yetu na kila baya, na aongoze mili hii katika wema, hasa ulimi, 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 ulimi. Jazakallahu khair Sheikh Said.
Amin, amin, amin.
Mwafikisha tunasema tibta wa taba mamshaka wa tabawwa'ta min aljannati manzila.
Amin ya Rabbi.
Karibu tena katika kipindi chako, kipindi cha Nijuze inshallah taala.
Amin inshallah, inshallah.
Karibu sana. Na wewe mpendwa mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi cha leo tulikuwa Sheikh wetu Said Almufariji kwa amefikisha swala zima la vipi utaweza kuchunga nafsi yako ukiwa unamzingatia Mwenyezi Mungu katika kila taharukati zako, na amezungumzia mengi ambayo utayapata katika kipindi hichi. Allah jalie katika mzee wake. Lakini pia hadi tutapokutana katika kipindi kingine cha Nijuze, tutakuja kujuzwa na kuzinduliwa na masheikh wengi ambao watakuja kutuelimisha. Na kuacheni katika amani za Mola na rehema zake na baraka zake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mkono kwa mkono hadi peponi.
Mpaka peponi.
Jazakallahu khair. Asante, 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 asante.
Nijuze, kivuli cha amani.